Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, ni Jumatano nyingine mpenzi mtazamaji, tunakutana wa Mkatavi TV katika fasi yetu nzuri kabisa hapa ya Damka na Magazeti, na ikiwa ni tarehe nzuri kabisa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2017, nimekuandalia magazeti mazuri na mengi sana hapa mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza muda tuanze moja kwa moja na gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema wenyewe wanakuambia Lissu saa 24, saa 24 baada ya kupigwa risasi, polisi yadai kufanya kazi kisiasa. Yadaiwa kufanya kazi kisiasa, waliompiga risasi hawajakoma, uzima wake umeepusha shari. Risasi zote zimetolewa mwilini, na usio bwana, mtego wa Tanzanite waanza kunasa. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Moja kwa moja tukikimbia katika gazeti jingine la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia jinsi Meja Jenerali alivyopigwa risasi akitoka benki, shambulio la Lissu lilivyoponza wabunge. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tunaenda kwenye gazeti la Nipashe. Nipashe wenyewe wanakuambia utata uvamizi ofisi nyingine ya mawakili. Ajira 45 Kibiti zaibua vikumbo kwa mamia. Undani Lissu kuvunjwa miguu, mikono na kiuno. Jenerali wa jeshi apigwa risasi. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Na gazeti la Mtanzania wanakuambia Lissu alivyoumia, familia yafunguka. Meja Jenerali Mritaba apigwa risasi da. Na katika gazeti jingine la Habari Leo wanakuambia Zitto kubenea kitanzini. Zitto kubenea kitanzini. Na wanakuambia pia mmiliki viwanda kununua pamba yote nchini. Mmiliki wa viwanda anadai ananunua pamba yote nchini, kuwa kwamba tume ya Mufti yakabidhi ripoti ya mali za BAKWATA. Hiyo timu ya Mufti. Na Tanzania Daima wanakuambia madaktari wa Lissu waibua mazito Kenya. Zitto Ndugai hatoshi kwa Sitta na Makinda. Yaani maneno ya Zitto Kabwe anakuambia Ndugai hatoshi kwa Samuel Sitta marehemu na Makinda. Tusinyoshe nchi kwa kumkimbiza jogoo ndani ya mchongoma. Au sio bwana? Anakuambia mawakili wa Yusufu Manji wavamiwa. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Wanakuambia nyani akimbia na masufuria ya chakula, ujambazi da. Meja Jenerali apigwa risasi, aporwa mamilioni ya fedha. Halima Mdee jisalibishe. Naona bwana. Makonda afichua mchezo mchafu TRA. Pamba yote kununuliwa. Hilo ni gazeti la Uhuru. Na moja kwa moja tukiingia katika upande wa magazeti ya michezo, tunaanza na gazeti la Uhuru hilo hilo linakuambia Yanga ya mnyosha Tishishimbi, Liverpool Sevilla utani Ulaya, au sio bwana? Hilo ni gazeti la Uhuru katika upande wake wa michezo. Na Raia Mwema katika michezo wenyewe anakuambia ni Alikiba tena. Siri za utotoni za Rais Kim wa Korea Kaskazini zaanikwa. Au sio bwana? Na Champion wenyewe anakuambia Man U PSG zaua UEFA. West Ham yapata ushindi wa kwanza. Mwananchi wenyewe anakuambia Simba ya Isaka rekodi ya Yanga, nyota Yanga kukosa nafasi. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti jingine la Champion ili hapa linakuambia pointi 15 Simba Yanga ni hatari, rekodi na wabeba Simba. Okwi ampasua Joseph Omogi amwaga damu. Kiboko ya Okwi Boko afariki dunia. Unaona bwana, hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja tuende katika gazeti la Nipashe. Nipashe wenyewe kuambia Omogi awashiwa taa nyekundu Simba. Hilo ni gazeti la Champion. Mechi tano kumng'oa Omogi Simba. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika upande wake wa michezo. Na moja kwa moja tuende kwenye Habari Leo katika michezo, wanakuambia Singida United sasa kama Simba na Yanga. Kamusoko fiti, Msuva mchezaji bora Morocco. Yanga tutadharau mtu. Simba kurejesha dozi Jumapili. Jomo yazindua Zanzibar Jubilee Marathon. Au sio bwana? Hilo ni gazeti ya Tanzania Daima. Hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV popote pale ulipo. Endelea tu kusubscribe hapo neno Mkatavi TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata magazeti haya hapa kila siku za alfajiri napokuwa na kudondoshia magazeti haya hapo. Pia usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV, na kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Endelea kusubscribe hapo katika channel yetu ya YouTube kila siku ili uendelee kupata burudani zaidi na Mkatavi TV. Aliyekuandalia makala hii hapa Mimi Emmanuel Titus nakutakia Jumatano njema na alfajiri nzuri.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.